Juzi nilikuambia uwe unaongea shida yako, usinyamaze nayo. Leo nimekuja kukupigia muhuri hili jambo. Ukiona kwa matauni mingi, ukienda kwa tauni nyingi, utazame matauni mingi, kuna kuwa na magari. Hata hii tauni yetu hapa ni ndogo, hapa Juja, hapa Juja Farm. Lakini naendaga nakuta kuna magari imepakiwa, imetupwa hapo, ingine imetupwa hapo, ingine imetupwa hapo. Unaona hii gari ni gari ya bei. Kama hata mwenyewe angeuza hasara auze 500,000 angepata. Ama ikienda chini sana 300. Lakini imetupwa kwa hapo kando ya barabara mahali kuna viwanja viwanja, kando ya barabara mahali kuna nafasi nafasi. Kila tauni unakutaka magari zimetupwa, zimetupwa, zimetupwa. Ni kujulisha hizi magari hutupwa juu ya makanika. Makanika ndio huharibu hizo gari. Ukiona gari imetupwa ujue imetupwa juu ya makanika. Maana makanika anaenda kutengeneza gari, ukimpelekea ikiwa na homa anaiweka malaria ama anaiweka kansa. Unakuta ile ugonjwa imekula ile gari imeisha. Hapa sina apology kwa makanika. Makanika ndio hufanya watu watupe magari. Maana makanika wengine hawaja, yani ni kama daktari. Daktari ndio haya daktari kamili kamili kamili. Kama daktari wakati ako kwa shule anaenda Kenyatta. Na nakumbuka siku moja nienda Kenyatta, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa napima meningitis. Sasa maana ugonjwa yangu ilikuwa imekosa, walikuwa wananidunga hapa nyuma, hapa tu kwa mchipi hapo nyuma, mahali sijui mahali nyama zimekutana pale, mwisho wa backbone. Wale wanafunzi walikuwa wananidunga kila siku kila siku, paka uchungu mbaya sana. He, wiki mzima wakija asubuhi wananidunga. Na kuna maji wanataka kutoa hapo. Haki nilikuwa nasikia uchungu sana. Na hawakuweza kuitoa wale wanafunzi. Sini hapo Kenyatta. Sasa daktari mkubwa wakati alikuja, nafikiri alikuwa Mjaluo. Alikuja tu hata sikusikia uchungu. Alidunga tu mara moja na kuvuta yale maji na kutoa, maana yeye ni daktari. Na hawa wengine nilikuwa natimua kwa hiyo wiki yote, walikuwa wanafunzi wenye wanasomea, walikuwa wanakuja masomo hapo. Hivyo ndivyo makanika wanakuwaga. Ukikuta magari imetupwa, kuna wale makanika bado hawaja kaa kwa ile umakanika sana na wanaendelea kufanya umakanika. Sasa wakati unaona magari zimetupwa huko magarage, zimejaa huko, ni makanika hufanya zitupwe huko. Maana makanika alienda akaguza gari ya mtu ilikuwa na homa, akaiweka malaria, ingine akaiweka kansa, ikawa hiyo gari mwenyewe. Maana unaenda ikiwa ina shida kidogo, unakuta ameiweka shida kubwa. Ilikuwa na shida kidogo, amefunguanisha injini yote, hiyo injini ameharibu. Ukitoka hapo, hiyo gari yako huwezi tembea nayo tena. Tena unatumia pesa, ulikuwa utumie shilingi 500, unatumia 5,000, 10,000, na hiyo gari haiamki, imekuwa gari imeharibika kabisa. Nakumbuka siku moja nikiwa na duthi. Gari nikiwa na duthi tu nikaruka bamba. Kale kapro, sijui kanaitwa kaproke. Kaproke pale, kale kagesha. Kuna kale kitu kanazungusha nyororo, kale kadogo. Kuna ile ya nyuma na kubwa na ile dogo ya mbele. Ika slide kama meno imeisha. Nikatoka hapo nikapeleka hapo tu Juja. Duthi. Kufika hapo kumwambia hii nyororo imesunguka tu. Jamaa aliingia kwa gearbox. Crash, aliingia kwa crash. Akafungua crash yote. Akaiweka chini. Akairudisha. Nikaa hapo masaa matatu. Tena nilikuwa naenda mahali, nilikuwa mbio. Alikuwa anarudisha kama karibu saa 12:30 hapo. Nduthi hata haikutembea hata kidogo. Hata haikuzungusha miguu. Nikaona amekaa hivi kama amezubaa.
Ndio akaangalia, akachukua kaproken kalikuwa hapo, akaweka hapo. Kamzee, mtu mwingine alikuwa ametoa, nyororo ikasunguka. Aliniharibia clutch yangu. Nikamuuliza, sasa hiyo kitu yote umefungua, nimeona hiyo kaproken ndio du umeweka. Maana umeifanya mambo yote na haikufanya na hakuna kitu imechange, umechukua kaproken mzee ikaweka. Sio kazi yote umefanya ni yako. Saa hiyo nimetumia 1500, nimetupa masaa yangu. Nikalipishwa ile clutch alifanya kuilipia. Nikalipishwa zile vitu maana nachukua kwa duka. Nikazilipa 1500. Tena nikamuuliza, kazi yako nitakulipa nini? Hiyo kazi yote imefanya ni ya ujinga. Nikwambie hiyo clutch hiyo wakati alilipia, nilitoka nayo hapa mpaka Nairobi. Kufika Nairobi hiyo nduthi hata kufika Nairobi ilikuwa shida. Maana clutch ashaiharibu. Nikaenda kwa fundi mwingine akanirekebishia hapo. Tena akalipia. Kuja Juja hiyo clutch nikaambiwa na fundi wangu hapo hapo ndani pale farm. Niweke chini yote clutch niweke mpya. Sasa nilienda hasara kama 4,500 sijui 5,000. Juu ya kitu kaproken ni shilingi 100. Nikaenda hasara ya 5,000. Hivyo ndivyo watu hutupa magari yao. Hivyo ndivyo watu wanakufia kwa hospitali juu ya madaktari ambao hawajahitimu ama wako kwa process ya kuwa daktari. Anaua watu wengi ndio awe daktari. Ukiona watu wamelala kwa makaburi, wanauawa na madaktari. Ukiona magari kwa magaraji, wanauawa, zinalala juu ya makanika. Sasa ni vizuri kuwa unaongea na watu juu ya gari. Kama wewe uko na gari, unaongea na watu ambao wamekaa na gari sana, wakupatie uwe makanika kidogo. Nilikuwa mgonjwa siku moja, ndugu yangu alikuwa anaongea na daktari sana. Kuna daktari alikuwa rafiki yake. Nikawa siku moja nikaweka kidole hivi, nika bleed sana. Nikamwaga damu, nikawa sina damu kwa mwili. Nilipofikishwa hospitali nikashikwa na anemia. Anemia maana nilifika Kenyatta, wakati nilianza kutoa damu, kuna daktari aliitwa akanidunga sindano, nikaacha kutoa damu. Lakini nilala kwa kiti hivi, damu inalala, inaingia, inaenda kwa mwili, inaingilia huko ndani. Nikiwa nimelala kwa kiti. Sasa nikakaa kutoka saa 3 asubuhi mpaka saa 6. Damu imejaa kwa mwili. Nikaitisha karai nikatapikia pale, damu nyingi sana. Kutoka hapo damu wakati ilikata ikawa kifua yangu ile damu iliclot. Sasa sina damu. Kufika Kenyatta nikapigwa picha kwa kifua, maana walisikia na nimekuja nimedhoofika sana. Daktari akasikia na hema kama sipumui vizuri. Wakanisema maana vile na hema kuna kitu inasikia imeclot, wakanipiga picha ya kifua. Nilikaa wiki 2 sijajisikia. Wakasubuana na ndugu yangu, maana wakati nilishikwa na ile anemia nilikuwa kama wazimu, hata hapa njigongo kama sielewi, kuna kidonda hapa hivi, maana nilikuwa napiga madaktari kwa kukosa damu. Madaktari wakasema wanipige picha kichwa, lakini ndugu yangu alikuwa amekaa na madaktari sana, namshukuru sana. Alikuwa anakaa na daktari, maana alikuwa wakati huo alikuwa na asas, alikuwa na tibu asas yake, na alikuwa wanaongea na daktari sana habari ya magonjwa mingi. Sasa alikuwa ameambiwa hufai kupigwa picha ya kichwa ukiwa mgonjwa, ugonjwa ati umekaa kwa ugonjwa, we huna nguvu mwili, upigwe picha ya kichwa. Na hiyo niliona kwa jamaa rafiki yangu, alipigwa risasi hapa na akaenda Kenyatta, akakaa wiki moja akiongea na watu. Wakasema wapige picha kichwa waone ndani kama imeingia. Kupigwa kichwa hakuongea tena, akakufa. Na mimi ndugu yangu akazuia daktari, akamwambia wakati aliona na sasa anemia imeniweka kama wazimu, akawaambia madaktari wasinipige picha kichwa, mimi simu haribu, sijaharibika kichwa, ni anemia niko nayo. Wakamwambia wewe ni daktari ama ni sisi? Akawaambia sign, akikufa mtasimama na hiyo mzigo. Wakakataa. Nikawekwa damu. Kuwekwa damu nikaamka tu. Kama ndugu yangu hakuwa ameongea na daktari aelewe mambo ya ugonjwa, yani kupiga mtu picha kichwa. Ningepigwa picha ya kichwa, sikukuwa na damu, singeamka.
Ni vizuri kukaa ukiongea na watu. Kama yani uko na gari unaongea na makanika wengi, unaongea na watu wenye gari wamekaa na gari siku mingi. Usije gari yako ukaitupa juu ya makanika. Usije ukatupa mtu wako kwa hospitali amekufa juu ya daktari ambaye hajahitimu ama hajafika ile kiwango ya kutengeneza ugonjwa wako. Ongea shida kwa watu, ongea na watu kwa ile jambo uko nayo. Uko na gari, ugonjwa, kaa na daktari ukiongea na kama uko daktari kaa karibu, kaa ukiongea nao madaktari wengi, ujue vile unaweza fanya ukifika mahali fulani, na shida ambayo iko njiani ama ambayo uko nayo haitakumaliza. Hiyo nayo ni ingine inaitwa Apostle Solo. Tujue maisha, tukae maisha mazuri. Ukiwa na jambo unajua usijui, niambie hata mimi nijue. Nakupenda mtu wangu.